Mama, habari za kwako?
Mzuri, salama.
What's your name? Unaitwa nani?
Jina yangu Josephine Kavira,
Ni mama yake na
mamake ya Moses Luka
ambaye ni mshindi wa BSS.
ambaye ni mshindi wa BSS.
So Moses ni mtoto wa aina gani? He is what kind of a kid?
Moses ni mtoto mwenye hasemake mingi, ni mtulivu, anasemaka kwa wakati na hapendake ugomvi, hapendake maneno. Ni mtoto mwana tulia kabisa.
So career yake ya muziki nyumbani huwa anapenda pia kuimba au ameanza lini kuimba mpaka kufikia leo kuwa mshindi wa Bongo Stars?
Moses tangia iko na miaka 4, ule mtoto alikuwa na imba imba tu nyumbani kama watoto wengine, unakuta mtoto anaimba. Baba yake mzazi ndio akasikia huyu mtoto ana kipaji ndani yake, ndio akamsukuma kumtosha. Alikuwa anapenda kucheza cheza nani football, mpira, akamsukuma kwa kanisa, akaendelea pale pole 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 pole, na leo amefika mkiwango cha kuingia ku BSS.
So Moses alikuwa anaimba kanisani
Ndio alikuwa anaimba kanisani mpaka leo ni mwimbaji wa kanisani.
mpaka sasa hivi. Moses anaonekana ni mtoto ambaye ni msikivu sana. Is it really ni msikivu sana, yani ukimwambia kitu hata kwenye malezi yake?
Ni kweli ni msikivu sana sana sana. Mzazi ukisema naye kitu ni kile kile ndio atafanya. Vraiment Moses ni mtoto kwa tabia nzuri na watu wanampenda juu ile tabia yake. Niko na ushuhuda ya mingi, watu wananiambia mama, hongera, mtoto wako ana tabia nzuri sana, ni msikivu, ni mpole. Ile ni ndio gisi anakuwa.
Moses leo kushinda au wakati alikuwa ana perform, maana mwanzo kama alianza taratibu mpaka mwisho akafikia juu, ulikuwa uko na hisia gani ndani yako?
Mie ndani yangu nilikuwa na imani kwanza na kitu kenye alikuwa iko nafanya, na tena nilikuwa na imani na Mungu mwenye alifanya Moses afike hapa. Haikukuwa nguvu ya Moses kufika hapa, lakini ni Mungu ndio alipenda afike hapa. Sasa nikasema jinsi Mungu ameruhusu afike hapa, lazima Mungu atampa ushindi.
So mwanzo wakati majaji wanamwambia labda leo umetoka nje ya scale, majaji walipokuwa na mcrush, hakuna namna ulianza kuona kama Moses hatashinda leo?
Nilikuwa naangalia, niliona jaji mmoja alikuwa anamwambia Master Jenje alikuwa iko naongelea hiyo, lakini nikakuta kwa wengine nenda sawa, nikasema basi Mungu atatenda tu.
Unajisikiaje sasa Moses amekabidhiwa kiasi cha shilingi milioni 20, lakini pia ametangazwa na Diamond Platnumz kwamba atamsign kwenye lebo kubwa ambayo inafanya vizuri hapa nchini kwetu Tanzania. Unajisikiaje kama mama?
Kweli kama mama ninamshukuru Mungu, Mungu ambaye amenipatia Moses. Namshukuru Mungu sana kuona amembariki mtoto kwa ile level, amemupa ile shilingi milioni 20.